Je, unamfahamu mwanamuziki aliyepewa ujumbe wa kuuawa akiwa jukwaani na perform? Wakati wasanii wengi kutoka sehemu mbalimbali za duniani wanatunzwa pesa na kupigiwa shangwe nyingi pale wanapokuwa wanaperform jukwaani, hali hiyo iko tofauti kidogo kwenye nchi zilizogubikwa na vurugu na makundi ya kihalifu na uvunjwaji wa haki za kibinadamu. Mmoja wa mfano wa nchi hizo ni Mexico. Mexico ni moja ya nchi zilizo na makundi mengi ya kihalifu. Hiyo ni kutokana na kuwepo kwa ufanyikaji wa biashara za madawa ya kulevya, uhalifu wa kuwauza wasichana kwa lazima kwa ajili ya ngono, yani trafficking, na ufisadi unaofanywa na viongozi wa serikali, kitu kinachofanya raia wengi wa kawaida kukimbilia nchi ya Marekani, yani United States, kwa lengo la kupata maisha bora na usalama wa maisha yao. Hivyo hivyo pia kwa wasanii wengi wa Mexico wamekuwa kwenye wakati mgumu kufanya shughuli zao za sanaa, tena especially kwa wale wanaoimba nyimbo za kukosoa makundi hayo ya kihalifu, biashara za madawa kulevya na ufisadi unaofanywa na viongozi wa serikali yao. Wamekuwa wanaishi kwa wasiwasi na wengine kuuawa kabisa. Sasa kuna huyu mwanamuziki anafahamika kwa jina la Chalino Sanchez. Siku moja usiku akiwa anatumbuiza jukwaani, ghafla aliletewa ujumbe wa karatasi na mtu aliyotokea kwenye umati wa mashabiki. Ujumbe ulisomeka kwamba ajiandae kuuawa baada ya kumaliza kufanya hiyo show yake. Hebu imagine wewe ni msanii, upo jukwaani unaimba live, afu mtu anakuletea ujumbe unaokuambia jiandae kufa baada ya kumaliza kufanya show yako. Lakini unaambiwa pamoja na kupewa ujumbe ambao ulimstua sana Chalino, ila aliendelea kutumbuiza show ile tena kwa hisia zaidi, huku akijua kinachoenda kutokea baada ya kumaliza show yake. Sasa swali la kujiuliza, Chalino ni nani na ni kwa nini apewe ujumbe ule wa kutishiwa kuuawa, na ni nani anataka Chalino auawe? Chalino Sanchez ni mmoja wa wanamuziki wenye heshima kubwa sana Mexico, na hiyo ni kutokana na nyimbo zake zilizokuwa zimebezi kwenye matukio ya ukweli ya kihalifu yanayotokea nchini Mexico. Huyu bwana alijipatia umaarufu sana kuanzia katikati mwa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90. Inaelezwa Chalino alizaliwa kwenye familia ya kimaskini sana. Akiwa na miaka 6 tu wazazi wake waliuawa na makundi yao ya kihalifu. Akiwa na miaka 15 alimuua mwanaume aliyekuwa anambaka dada yake. Inaelezwa pia kabla ya kuanza kuimba naye alikuwa anajihusisha na kuingiza kinyemela wahamiaji haramu nchini Marekani, na pia alikuwa anajihusisha na biashara ya madawa kulevya. Hata hivyo, baada ya kuuawa kwa kaka yake mwaka 1984 kukamfanya aanze kuimba tena akiongelea matukio ya kihalifu ya kweli yanayotokea katika jamii yake. Alianza kuandika nyimbo hizo akiwa gerezani akitumikia kifungo cha kutokana na makosa yake ya kihalifu. Unaambiwa wale wafungwa wenzake walikuwa wanamsimulia visa vyao, then yeye anavitungia nyimbo. Hiyo ikampelekea kupata umaarufu sana akiwa humo gerezani, na alipotoka gerezani akafocus zaidi na muziki wake, na muda ulivyosogea akajikuta anapata mashabiki wengi sana na kuuza cassettes nyingi sana. Kama unakumbuka miaka hiyo kulikuwa hakuna CD, so cassettes ndio zilikuwa zinatumika kama njia ya kuweza kuuza nyimbo zako. Mwaka 1992 akiwa na perform jukwani kwenye ukumbi uliokuwa na watu 400, ghafla kuna shabiki ambaye alikuwa amelewa akawa anamkomandi Sanchez aimbe wimbo fulani ambao yeye shabiki anaupenda, ila Sanchez hakufanya hivyo. So yule shabiki akakasirika na kupanda jukwani na kutoa bastola na kuanza kumpiga risasi Chalino. Lakini pia Sanchez naye akatoa bastola yake akawa anajaribu kulipa mashambulizi, ila kwa bahati mbaya akampiga shabiki aliyekuwa pembeni na kumuua pale pale kabla bastola yake haijajamu na kumrushia huyo mshambuliaji wake. Hata hivyo watu wakafanikiwa kumshika huyo mshambuliaji na kumlaza chini, kisha kumchapa risasi mdomoni kwa kutumia bastola yake. Ila wakati huo Sanchez naye alikuwa tayari kashapigwa risasi 4 kifuani, hivyo wote wakakimbizwa hospitali, ila kwa bahati nzuri wote hawakupoteza maisha. Yule mshambuliaji akahukumiwa kifungo cha miaka 20 na kifungo cha maisha jela kutaka kuua kwa kukusudia na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi 10 waliokuwemo kwenye ukumbi ule. Inaelezwa lile tukio lilizidisha umaarufu wa Chalino Sanchez na kujikuta amepata mashabiki wengi zaidi kutoka nchi za Amerika ya Kusini na United States, na kumfanya awe tishio kwa viongozi wa makundi ya kihalifu na mafisadi wa serikali ya Mexico. Inaelezwa kwamba mwaka 1993 Sanchez alianza kuhofia kuuawa, so akaamua kuuza haki zake za kimuziki na kumpatia pesa hizo mke wake ambaye amezaa naye watoto wawili. Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 1994, Sanchez akiwa na perform usiku kwenye moja ya kumbi zilizopo kwenye mji wa Culiacan, aliletewa ujumbe pale jukwani wa kutishiwa kuuawa. Hata hivyo, Sanchez hakukatisha show, aliimba mpaka akamaliza, kisha baadaye akaondoka yeye na binamu zake na baadhi ya wasichana kwenye gari moja. Ila alipofika mbele akakuta gari ya askari imezuia njia. Wakaja watu waliovalia kiaskari wakamwambia mkuu wao anataka kuonana naye. Ikabidi Sanchez ashuke kwenye gari lake na kuingia kwenye gari hilo la hao watu waliojifanya ni askari. Kesho yake asubuhi, mkulima mmoja akaona mwili wa Chalino Sanchez ukiwa umetupwa shambani, huku ukiwa umefungwa mikono kwa nyuma na macho yamefungwa na kitambaa cheusi, huku akiwa amepigwa risasi mbili nyuma ya kichwa chake.
Kesi hii ya kifo cha Chalino Sanchez haijawahi kupata ufumbuzi wake, yani nani aliyehusika na kifo chake? Je, ni yale makundi ya cartels au kisasi? Hata hivyo, heshima ya Chalino Sanchez inazidi kukua miaka baada ya miaka, hata baada ya kufa kwake, kwani waliweza kumuua yeye, ila walishindwa kuua meseji yake aliyokuwa anapelekea kwa watu wake wa Mexico. Asante kwa kufuatilia video hii. Kama umependa video hii, tafadhali like na weka komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuona video nyingine kama hizi.